Ligi kuu soka nchini Uingereza iliendelea jana kwa michezo mingi kuchezwa, lakini mchezo ambao ulivuta hisia za Watanzania wengi ama mchezo bado ambao umeendelea kufuatiliwa na Watanzania wengi ni mchezo ambao unahusisha Aston Villa, ambapo jana walikuwa ugenini wakicheza dhidi ya Bournemouth, mchezo ambao walipoteza Aston Villa kwa mabao 2-1 wakiwa ugenini. Lakini Mtanzania Mbwana Ally Samatta alifunga jana bao lake la kwanza kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka huu ni mchezo wake wa pili akiwa na Aston Villa, lakini mchezo wa kwanza alikuwa kwenye nusu fainali ya Carabao akifanikiwa kuipeleka timu yake kwenye hatua fainali ambapo watacheza dhidi ya Manchester City tarehe 1 ya mwezi Machi 2020 ambapo mchezo utafanyika pale Wembley. Lakini jana ulikuwa ni mchezo wake wa pili na tumeona kile ambacho amekifanya. Mchezo wake wa kwanza anafunga bao lake la kwanza. Leo Safari Media Online TV kwa maana tumeamua kuingia mtaani kuona ni namna gani ambavyo mashabiki na wapenzi wa mchezo wa kandanda Tanzania wamepokea kile ambacho amekifanya nahodha wa timu yao ya taifa. Habari za wakati huu?
Habari ya wakati huu mzuri, habari yako?
Mimi niko safi. Unafahamika kwa jina la gani?
Nafahamika kwa jina la Mbaraka maarufu kama Mobinho.
Mobinho, wewe umemtazama vipi Mbwana Samatta kuanzia mchezo wake wa kwanza kwenye Carabao, lakini mchezo wake wa pili kwenye EPL ambapo wamepoteza, lakini yeye amefanikiwa kuscore?
Ya, ni mwanzo mzuri kwake. Ukiangalia mechi yake ya kwanza Carabao dhidi ya Leicester City alicheza vizuri, alifanyiwa mabadiliko dakika 64, lakini kwa dakika ambazo alicheza alipambana vizuri, alionekana ni mtu ambaye anatafuta kitu fulani. Na jana mechi ya Premier dhidi ya Bournemouth tumeona kabisa Mbwana ameweka moja kwa moja, taifa nalo limeweka kwa jana. Kwa hiyo ni faraja kwa Watanzania na Mbwana ni mwanzo mzuri kwa Premier, ni chanzo cha timu kubwa zile mama za Uingereza kama vile City of Manchester, Manchester United, Chelsea, Tottenham, Arsenal kumuona Mbwana na kuendelea kwenda juu zaidi na kuendelea kupeperusha bendera yetu Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwanzo mzuri kwa Mbwana Ally Samatta. Ukiangalia safari yake ya soka alianzia chini kabisa kule Afrika Lioni, baadaye akafika Simba Sports, akafika TP Englebert Mazembe pale Kongo, mpaka anafika Belgium pale Genk, mpaka leo hii anafika Uingereza. Kwa hiyo ni safari ndefu yenye mafanikio makubwa sana kwa Mbwana Ally. Kwa hiyo kikubwa sio Tanzania ni kumuombea Mbwana aendelee kufanya vizuri, apambane na oza wetu, aendelee kutuwakilisha vizuri wa Tanzania.
Ulipata nafasi ya kutazama mchezo wa Carabao. Tulimuona Mbwana Samatta akiondoka kwenye kikosi kwa maana anafanyiwa mabadiliko, lakini watu wengi walikuwa wanasema Samatta aliumia, Samatta alikuwa ananyimwa pasi. Wewe kwa mtazamo wako uliona hayo yalikuwa ya kweli yamejitokeza ama ni miongoni mwa tu ya sehemu ya mchezo?
Hapana, ni miongoni tu sehemu ya mchezo, maana ameweza kuperform vizuri na yuko vizuri, ila kwa ushauri wangu naomba tu aongeze, yani awe na nguvu, maana kitu kikubwa ambacho mimi nakiona Samatta ni nguvu, tofauti na mabeki
wa ligi kuu Uingereza.
Wa ligi kuu Uingereza wanamzidi sana uwezo. Kwa mfano kama jana nimeona amepoteza nafasi nyingi kutokana na uwezo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi naomba tu ajitahidi mazoezi, gym, aweze kuwa na nguvu.
Aston Villa unadhani ni sehemu ambayo Mbwana Samatta anaweza akatimiza ndoto zake za kucheza vilabu vikubwa pale nchini Uingereza ama barani Ulaya kwa ujumla, ukizungumzia zile ligi tano bora? Aston Villa ni sehemu rafiki kwake yeye kupata mafanikio zaidi ya pale.
Hilo liko sahihi, ni sehemu rafiki, anaweza kapata timu kubwa tofauti na Aston Villa. Kwa ninavyoona mimi, kwa uwezo wa Bwana Samatta anaweza kuichezea hata ilivyo Man U, Manchester United, anaweza kucheza hata Man City kutokana na washambuliaji wa Manchester United, viwango vinaweza vikafanana kabisa na Mbwana Samatta. Kwa hiyo Mbwana Samatta kiwango chake kipo juu, ana uwezo wa kufanana tu na Rashford, Lingard, yuko vizuri kwa kifupi Mbwana Samatta.
Okay. She alizingua kuzingua ile mechi ya kwanza?
Hakuzingua, alicheza vizuri sana.
Na jana pengine baada ya kufunga bao, wewe kama Mtanzania, kapteni wa timu ya taifa Tanzania anafunga, ile furaha yako namna ambavyo ililipuka baada ya Samatta kufunga ilikuwaje?
Nilijisikia faraja sana kwa kumuona mshambuliaji kapteni wetu anafunga goli.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe pengine kama ungepata nafasi ya kumshauri Mbwana Samatta, pengine ikatokea siku ametizama video hii, unamshauri nini Mbwana Samatta ili aweze kuendelea kuwa bora?
Aongeze jitihada za mazoezi tu, ndio kitu cha kumshauri.
Sawa bwana, mambo namna gani?
Fresh, mambo vipi?
Fresh. Bwana, Safari Media Online TV inazungumza na nani?
Kwanza unazungumza na Masako Comedy kutoka hapa maeneo ya Mtenje, Mtwara, Tanzania.
Bana, wewe kama Mtanzania tumeona Bwana Samatta anafunga bao lake la kwanza kwenye ligi kuu nchini Uingereza kwenye mechi yake ya kwanza, kwa maana mechi moja goli moja. Una lipi la kuzungumza baada ya Samatta kufanya kitu cha namna hiyo?
La kuzungumza kubwa kwamba kwanza huu ni mwanzo mzuri kwake. Mwanzo mzuri kwa maana kitu ambacho mimi namuomba Mbwana Ally Samatta aweze kuongeza tu juhudi zaidi. Aweze kuongeza juhudi tofauti hapa alipofika. Kwa hiyo kikubwa kwamba aongeze tu juhudi zaidi. Kwa sababu hata na performance yake jinsi anavyocheza anaonekana kabisa kwamba ana nia na kitu fulani. Kwa hiyo ili afikie nia, ili afikie malengo ambayo anayo, lazima aongeze juhudi kwa hapa alipofikia, aweze kupambana zaidi na aweze kufika mbele zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana Samatta umemwonaje?
Samatta mchezaji mzuri sana.
Mchezaji mzuri.
Sana.
Pengine jana baada ya kufunga lile bao anafunga anaisawazishia timu yake, wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Kwanza nilichelewa kuingia kwenye holu. Nafika tu bahati nzuri na yeye anafunga goli. Nililipa hela kwa furaha na nipiga makofi yaani kama yote baba.
Pengine sasa una lipi sasa la kumshauri Mbwana Samatta ama la kuzungumza mara baada ya kile alichokifanya jana katika mwendelezo wa kufanya hivi?
Nachoshauri mimi sana ongeze mazoezi kwa sababu England ni timu ligi ngumu. Kwa hiyo ongeze mazoezi, alafu vile vile kama po uwezekano amshauri yule kocha kwamba wamfanyie kama alivyomfanyia kule nani Genk, kwa sababu tumeona Genk ilikuwa inainuliwa mipira mizuri anamalizia kwa heda. Umeelewa? Pale toka amefika mechi hizi mbili hatujaona heda yoyote ambayo nani wanambania sana. Kuna namba jezi namba 10 yule, namba 24 hawainui sana mipira kumfikia yeye kupiga magoli ya heda. Kwa hiyo ni lile goli juhudi zake binafsi, tena haikupangiwa yeye apasiwe pasi, bali amfanya juhudi zake baada ule mpira kuharibu yule nani mshambuliaji mwingine yule kuja kwa juu akamalizia kwa kichwa.
Sawa sawa, anachokisema ni kwamba wakina Jack Grealish, wakina Matageti wanatakiwa kutengeneza mipira ya kukatisha zile cross ambazo Mbwana Samatta mara nyingi amekuwa akipata nazo mafanikio akiwa na Genk kule, anafunga sana. Hata uliona bao lake dhidi ya Liverpool ilikuwa ni bao la eda, kwa maana mipira ya juu ambayo imekuwa inamnufaisha sana Mbwana Samatta. Ndivyo ambavyo vijana wa maskani hii wamezungumza, ama kijiwe hiki cha Mtenje wao wamezungumza kuhusiana na Mbwana Ally Samatta kwa namna ambavyo wameona, wanaona anahitaji zaidi kuendelea kuaminiwa na kupatiwa mipira ya vichwa, wamtengenezee cross nyingi sana ili aweze kufunga zaidi. Mimi sina la ziada kutokea Mtenje, maskani ambayo wanapenda sana mchezo wa soka. Hapa ukikuta ubishi wa Simba na Yanga, shehe wangu, panaweza pasiliwe siku mzima. Yani hapa hapaliwi, hakuna anayetoka kwenda kununua chakula wala kwenda kuoga, wanabishana mpaka watakaporidhika wenyewe. Mimi naitwa Juma Omar Baruti kutokea Safari Media TV.